رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa TV yetu ya Nour Almustafa Online TV, tunawakaribisha kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhan, na leo insha Allahu taala tutagusia juu ya suala la je, inasihi kufunga bila ya kusali? Yani mtu akawa anafunga mwezi wa Ramadhani na akawa hakamilishi au hatekelezi ibada ya swala. Sasa je, swali inafaa au funga yake itanufaisha? Ndugu zangu wapendwa Waislamu, licha ya kwamba wapo maulama na wasomi ambao wameashiria kuwa swala na ibada ya saum havifungamani, yani ni ibada mbili tofauti, na kusihi kwa ibada moja si sharti kwamba ipatikane ibada nyingine. Yani hawakuziegemeza wao kwamba sharti ya saum ni lazima mtu aswali, ingawa wapo maulama waliona hivyo, lakini kauli iliyokuwa sahihi zaidi na ndilo jambo ambalo unatakiwa ndugu yangu Muislamu ulifahamu na ulifanyie kazi, kuwa mtu ambaye anafunga na haswali anaingia katika ujumla wa aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'dh, hivi mnaamini baadhi ya maandiko ya kitabu na mnakufuru baadhi? Yaani atakuwa anakubali saum lakini swala anapinga. Kwa hiyo kwa hali yoyote ile mtu ambaye atakuwa anafunga lakini hasali, basi sala yake funga yake haiwezi kumnufaisha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi sahihi ambayo iko wazi, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafar, ahadi ambayo ipo baina yetu na wasiokuwa Waislamu, sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, jambo ambalo linatutofautisha ni swala. Kwa hiyo atakayeacha swala atakuwa ameshakufuru. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameashiria katika Qur'ani kwamba swala ndo Uislamu, swala ndo dini. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa intabu wa aqamu sala wa atau zaka fa ikhwanukum fi din, ikiwa watarejea wale walioingia makosani kwa Allah wakasimamisha sala na wakatoa zaka, basi ndo watakuwa ndugu zenu katika dini. Lakini mambo haya wasipoyafanya, basi watakuwa si wenzenu katika dini. Kwa hiyo ala kulli hali ni kwamba swaum, mtu anayefunga bila ya kusali, funga yake haiwezi kumnufaisha. Angalia, Mtume anasema ikiwa mtu atazungumza maneno mabaya, uongo, maneno ya matusi, maneno mabaya mabaya, basi huyo haitokubaliwa funga yake. Sasa ikiwa mtu anayeropoka maneno ya ovyo haitokubaliwa saumu yake, vipi mtu anayeacha kuswali ikubaliwe saumu yake? Kwa hiyo ili ikubalike saumu, lazima na mtu awe anatekeleza zile faradhi, ibada ya swala, hija kama ana uwezo, zaka awe anazitekeleza ipasavyo. Kwa hiyo tunawakumbusha ndugu zetu kwamba wale sisi Waislamu ambao tunafunga, basi vile vile tuitekeleze ipasavyo ibada ya swala. Bila hivyo itakuwa ni sawa na kukaa bure na njaa. Kwa hiyo insha Allahu Taala tunamwomba Allah atujalie, atuwafikishe katika kumtii na atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao tunayafuata yale yanayotuamrisha na wenye kuyaacha yale tunayokatazwa. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان.